Namba inayofuata, urefu wa maisha ya mtu umefungwa kwenye kusudi na maagizo binafsi yanayoambatana na kusudi. Urefu wa maisha yako umefungwa kwenye kusudi na maagizo yanayoambatana na kusudi lako. Urefu wa maisha ya kitu unategemea makusudi yake, unategemea matumizi yake. Unapoanza kufanya kisicho kusudi, unafupisha maisha yako. Naiona hii chupa, wakati inatengenezwa ilikuwa na kusudi, kubeba maji na vimiminika baridi. Ikianza kutumika nje, ikabebeshwa vimiminika moto, itaharibika. Tukichukua mafuta ya moto tukaiwekea, itafanya nini? Itaharibika. Ni kwa sababu maisha yake yamefika mwisho, au kwa sababu sisi tumeibebesha kisichotakiwa? Kwa sababu tumeibebesha kisichotakiwa. Na ndivyo yalivyo maisha ya mwanadamu. Wakati Mungu anakuleta duniani, alikuleta kwa kusudi kwamba huyu aende akafanye 1, 2, 3 kwa ajili yangu, asifanye 1, 2, 3. Hayo maagizo yakaambatanishwa na kuamua maisha yako na urefu wa maisha yako. Kwa kuna watu wengi leo wanakufa kabla ya wakati kwa sababu wao ni chupa za kubebea maji baridi, wametia mafuta ya moto na wamekatiza maisha yao. Kuna watu leo wamezikwa, wako kaburini kwa sababu walitumia mwili wao kinyume na matumizi aliyoyakusudia Mungu, kinyume na kabla ya wakati ambao amekusudia. Kuna watu leo wameuawa na HIV na ukimwi, na aliipata kwa kuvunja maagizo ya maisha yake, akaenda akapata ukimwi. Kuna wengine leo wamekufa na kansa kwa sababu alianza kuvuta sigara na bangi mpaka ikaua viungo vyake vya ndani. Huyu mtu kilichomuua ni kutumika kutoka nje ya kusudi lake. Mungu alipoumba mwili aliumbia makusudi. Mungu alipomuumba mtu alimuumba kwa kusudi, lakini hata mwili una makusudi. Alisema hapa mchungaji, kuna watu leo wanaume wanavaa pampers kwa sababu wametumia mwili nje ya makusudi. Unapotumia mwili wako kinyume au tofauti na makusudi ya Mungu, unafupisha maisha yako. Nionyeshe shoga mwenye miaka 90, mzee shoga miaka 90. Unafikaje 90 we shoga? Unafikaje? Utakatikia njiani tu, sababu unatumia mwili kinyume na makusudi yake. Sababu urefu wa maisha ya mtu una muunganiko na makusudi. Unapotumia nje ya kusudi, unafupisha maisha yako. Unapotumia mwili wako na maisha yako kwa dhambi, unafupisha maisha yako. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Unapokataa kuwa mtu wa heshima kwa wazazi na wenye lika la wazazi, unakata maisha yako. Uliumbwa kwa makusudi, ukitumia maisha nje ya makusudi, unafupisha maisha yako mwenyewe. Ndio maana zama hizi vijana wanakufa mapema. Sasa sisemi kila anayekufa mapema ni kwa sababu hiyo, lakini vifo vya vijana mapema vimeongezeka kwa sababu ya haya mambo tunayaongea. Ninakwambia hili bakuli hili ni la kuwekea maji, utanawia na nini, bakuli la plastiki. Alafu unaona lilivyokaa vile. Sasa hili linaweza kuchemsha maji, hili linaweza kuchemsha maji. Unaenda unalitia kwenye jiko la mkaa, pwa, limejaza maji. Unaliua. Ndivyo watu wanavyotumia maisha yao. Yaani Mungu anampa maelekezo, wewe kijana, wewe binti, usifanye zinaa, usitumie viungo vyako vya kujamiana kabla ya wakati, kabla ya ndoa. Mbona kinasimamaga? Mbona kinasimamaga? Kabla ya wakati utajiua. Utajiua. Mbona nasikiaga hisia fulani? Utajinyonga. Usije ukafikiri uko smart kuliko Mungu. Mungu ni smart. Yuko smart kuliko wewe.
Ukifanya vitu kabla ya wakati, unafupisha maisha yako. Chochote ambacho Mungu amekiwekea utaratibu, ukalazimisha kukitumia nje ya utaratibu, unakatiza maisha yako, unaua maisha yako. Wafalme wa Kwanza 13 mstari wa kwanza hadi wa 24. Nabii kijana aliuawa na simba kwa sababu aliacha maagizo yake. Samson alipoacha maagizo yake binafsi ya kunyoa nywele, ndipo mauti yake ilimkuta. Na unajua roho yako inajua maagizo ya Mungu. Ndio maana kuna vitu unataka kufanya, roho yako inakwambia usifanye hiki wewe msichana, acha hii kitu. Unaanza mazoea na kijana wa kiume kabisa, roho yako inakwambia haya mazoea usifanye, unaizima, wewe tulia. Inakwambia, inapiga kelele, unaiminya. Inapiga kelele, unaiminya. Hii nguo usimvalie kijana wa kiume, unaiminya. Usitembelee kijana wa kiume chumbani kwake, unaizuia. Hiyo sauti roho yako inakwambia, haikaagi kimya. Unaizuia. Kwa sababu gani? Roho yako inajua. Roho yako ilipowekwa ndani yako ilikuwa imebebeshwa pia na maagizo sahihi ambayo yatakusaidia wewe kuishi duniani. Huwa tunapotaka kutoka kwenye mstari, huwa roho inatuambia. Kila mtu inamwambia. Unajua wakati mwingine hata hatari tunazokutana nazo, roho inatuambia usiende huko, usiende huko, lakini unapuuza, unaenda, afu unaenda unakutana na janga. Kuanzia leo usipuuze tena roho yako, kwa sababu hiyo inakurudisha kwenye mstari. Amen. Jambo linalofuata, jambo la nne, umri wako hauzuii kulijua na kulitumikia kusudi. Kwenye maandiko kuna mtu alianza kutawala nchi akiwa na miaka 8. Na hapa hamna miaka 8. Kwa wote hapa tuishakuwa watu wazima. Kwa hiyo sio mtoto, unatakiwa ujue kusudi lako na uanze kulitumikia. Kwanza mambo unayofanyaga sirini tu yanakuonyesha sio watoto. Watoto wanafanyaga hayo mambo unayofanyaga wewe. Watoto wanajichua. Kwa hiyo sio mtoto. Anza kulitumikia kusudi la Mungu. Kwa hiyo umri wako hauzuii kulitumikia kusudi la Mungu. Unaanzia hapo hapo. Kuna watu wazima wanatamani wangesikia haya wakiwa na umri wako. Na wewe uko na huo umri unasema ngoja nisubiri nikue. Ukue uende wapi? Umeshakuwa. Unaweza kuanzia hapo hapo. Unaweza ukalijua na ukaanza kuliishi. Kwa upande wa pili, hata kama ni mtu mzima mzee, anaanzia pale pale alipojua. Hakuna haja ya kusema nimechelewa, ukiwa umekufa too late. Lakini unaishi, ulikuwa hujapata nafasi ya kujua na umejua, anzia pale pale, anza kuliishi kusudi la Mungu. Amen. Namba inayofuata, kwenye kusudi lako ndio uwanja wako wa nyumbani, ndio mahali ambapo utatumika kwa uhuru wote na amani yote na kwa moyo wako wote. Nataka kujua ili ni eneo lako, angalia ile hali ya amani, furaha na utoshelevu ambao unaipata moyoni mwako wakati unafanya unachokifanya. Kama unachokifanya unafanya kwa sababu ya hela tu, wakiondoa hela hutakifanya. Unachokifanya sio kusudi. Labda wewe ni nesi, lakini kile unachokifanya hakikupi amani na utoshelevu wa ndani. Nakushauri tafuta kingine cha kufanya, kwa sababu utakuwa ndio wale manesi kama wanajeshi kwa wagonjwa. Anadunga, utafikia anadunga ng'ombe, lakini kuna manesi wa kusudi, yani wewe mwenyewe unasikia raha kudungwa sindano. Ukutana na mwalimu asiye wa kusudi, ajali mmeelewa hamjaelewa, anasema kama mjaelewa shauri yenu, mimi mshahara wangu unaingia. Mwalimu wa kusudi lengo lake kwanza sio mshahara, anaenda extra. Furaha yake ni kuona wanafunzi wameelewa. Kama unachokifanya ni kwa ajili ya hela tu, jua utumiki kusudi lako. Kwa mfano mimi hiki ninachokifanya, yani hapa nasikia raha, kuna kitu ndani yangu kinapata utosherevu kwa kufanya hiki ninachokifanya, na nitakifanya tu mimi maisha yangu yote, nitakifanya tu hivi.
Aidha nimeshukuriwa, nimelipwa, sijalipwa. Ni kile kitu cha kusudi haukifanyi kwa ajili ya hela. Furaha yako na utoshelevu wako ni uone kikitimia, uone badiliko kwenye maisha ya watu, uone lile ambalo unalifanya linatokea. Na ndivyo inavyotakiwa hata kwenye uchaguzi wa kazi. Kusudi la Mungu kwanza utoshelevu wa ndani. Ala, mtu ambaye anafanya jambo ambalo ndani yake linampa utoshelevu, huyu mtu atalifanya kwa bidii, kwa ubora, na atakuwa kwenda tayari kwenda miles, extra miles. Anaweza kufanya zaidi ya majukumu yake aliyopangiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kusudi. Na wazazi tuwaelekeze watoto wetu kutumikia makusudi yao na sio kutumikia tu ndoto zetu. Namba inayofuata, kila aliyezaliwa analo kusudi. Mungu hana ajali wala bahati mbaya. Bahati mbaya wanaweza walikuwa nayo wazazi wako, ila Mungu hakuwa na bahati mbaya. Kuna mtoto mmoja na sasa hivi ni mama mtu mzima, the actual alikuwa anaelezea wazazi wake. Yeye na kaka yake wamefatana kwa karibu sana. Ya mimba ilitungwa wakati ule mtoto mdogo hajafikisha miezi 6. Kwa mama ana katoto kachanga ka miezi 4, anagundua ni mjamzito. Wakakubaliana na mume wake aende akatoe mimba. Akampa hela na usafiri na maelekezo akatoe mimba. Huyu mama anasema akatoka nyumbani anaenda hospitali kutoa mimba. Akiwa njiani kwenye gari, roho ikamwambia, kwa nini utoe hii mimba? Wewe si umeolewa na mna uwezo wa kulea. Je, kama unayemuua ni mtu mkuu kwenye nchi? Kwa roho ile baadaye akasema no, sitoi mimba. Akashuka kwenye gari akarudi nyumbani. Mume wake anarudi jioni, vipi? Sema nimegairi. Kaenda hivyo, mtoto akazaliwa. Yule binti aliyezaliwa ni kati ya watoto wamekuwa na uwezo mkubwa sana wa kiufahamu. Yaani tangu darasa la kwanza mpaka chuo kikuu hajawahi kustruggle kwenye shule, yani kwa namba 1, namba 1, namba 2, namba 1, namba 1. Anasoma shule za kawaida, lakini yeye ana ufaulu usio wa kawaida mpaka amemaliza chuo masters, na ni kati ya watoto wenye potential kwenye ile familia. Kimsingi angepoteza yule binti, angekuwa amepoteza mtu mkubwa kwenye taifa. Kila aliyezaliwa, hata yule ambaye wazazi wanafikiri ni bahati mbaya, sio bahati mbaya. Mungu hana bahati mbaya. Hata aliyezaliwa nje ya ndoa, shida ya nje ya ndoa ni ya baba na mama na aliyezaa, sio shida ya Mungu. Mungu aliona udongo, akaucheki ule udongo unafaa kubeba roho fulani, akapulizia ile roho, ule udongo ukawa mimba. Bwana, juzi nilikuwa nimetembelewa na mama mmoja ambaye ninafahamu story ya yule mtoto wake. Amekuja na yule mtoto kana miaka 3 sasa. Huyu mama anasema alibeba mimba kama kawaida, alafu mimba kumbe ikawa imetungia pembeni nje ya mfuko. Kwa ilipokuwa inakuwa akawa anapata shida ya tumbo. Akaenda hospitali, wakapima, wakamwambia mimba imetunga nje ya mfuko. Kwanza hata wewe kuwepo mpaka miezi hii ni muujiza. Kwa tunatakiwa tuitoe, tuiterminate. Akakataa. Asema nipe muda. Akamwambia mama, lakini ni riski. Yaani tukitoa tunatoa mtoto, tunaharibu mtoto peke yake. Kwa kadi unachelewa unaweza na wewe ukafa au ukapoteza kabisa uwezo wa kuzaa. Anasema roho yake ikawa inakataa. Inakataa. Anasema ameenda hivyo mpaka miezi 5, akaumwa sana ile ya kutaka kufa, ikabidi akimbie. Akamwambia mama, hatuna namna ya kusaidia, lazima tuiterminate hii mimba kwa sababu ya kuumwa sana. Akasema sawa. Wakamfanya procedure zao, wakamtoa, wakatoa.
Katoto kale miezi 5 ni kadogo kabisa, ni kama na akajafikia kilo. Unajua ili awe premature lazima awe na gram fulani. Kwa alikuwa chini kabisa ya zile gram. Kwa yule nesi baada ya kuwa aliyemsaidia akawa amekaweka hapo, amefunika funika, anamhudumia huyu mama. Ghafla roho yake ikaanza kumpa shida, roho yake ikaanza kumsumbua. Ambia yule mtoto usimuue, yule mtoto usimuharibu. Yaani roho yake ikawa inamwambia kwa nini usijaribishe? Ni kweli ni nje ya kawaida, lakini kwa nini usijaribishe kuokoa maisha ya mtoto? Anasema mwisho akasema asishindane tena na roho yake. Akaenda akaanza kukahudumia, akakaipeleka, akasema mimi nitakatunza haka, japo sio hata kwenye viwango au vigezo vya kuitwa premature akajafikia, lakini mimi nitakatunza. Akaanza kukatunza, kalikuwa sijui kana gramu, sijui alisema 300, sijui kadogo kabisa. Akaanza kukatunza, akakatunza, kakaanza kugain kwa muda mfupi sana, kakafikia zile gramu za premature. Kakaendelea kutunzwa, miezi 9 ikafika, kila kiungo kikakaa mahali pake, kila kitu kikakaa mahali pake. Imefika miezi 9, wakakaangalia kwa muda fulani, wakamruhusu huyo. Wakati huo mama huyo anakuja mara ya kwanza nyumbani kwangu, kalikuwa kana miezi 6, kameshakaa kako hivyo. Sasa hivi amekuja ni katoto kenye miaka 2.5 kwenda 3, kana kimbia kenyewe, kanaongea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona Mungu hana bahati mbaya. Kuna watu wanafikiri kwa sababu walizaliwa kwenye mazingira magumu na historia zao ni mbaya, basi walizaliwa kwa bahati mbaya. Haukuzaliwa kwa bahati mbaya, ulizaliwa kwa kusudi. Kila aliyezaliwa analo kusudi. Namba inayofuata, Mungu ameamuru baraka yako iende kule ambako kusudi lako liko. Baraka yako haiko tu kwenye kila unachokifanya, baraka yako kwa utimilifu wake iko kwenye kile cha kusudi yako. Mungu anamwambia Ibrahim, toka wewe uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Na mahali ukipajua na kuanza kuelekea, Mungu atalikuza jina lako. Kuna aina fulani ya maisha ukijua na kuanza kwenda nayo, utashangaa kuna wepesi. Baraka ni nguvu ya kukufanikisha. Baraka ni wepesi, nguvu inayosababisha wepesi. Baraka ni nguvu ya ulinzi. Kwa mfano, ninapotumika kwenye kusudi langu, ninatumika na baraka ya Mungu. Kuna namna ambavyo kutakuwa na wepesi wa kufanya cha kusudi lako. Wale ambao tunafanya wote hii kazi wanaelewa. Hata wengine wanauliza inakuwaje, inawezekanaje? Ni kwa sababu tu umegundua, sio kwa sababu ya uwezo mkubwa mtu alionao au watu walionao, ni kwa sababu tu umegundua mahali ambako maji huwa yanaelekea, alafu wewe upandishi mlima, unaelekea nayo chini yanakuelekea. Kusudi lako ni sawa na mto. Umegundua mto, umegundua uelekeo wako, unaingia na boti yako, hauta struggle kwenda uelekeo wa mto. Na ndivyo ilivyo. Kuna namna, kuna wepesi usio wa kawaida kufanya kazi hii tunayoifanya. Kuna wepesi ambao Mungu mwenyewe anauweka kwa sababu ni eneo ambalo Mungu anatutaka tulitumikie. Sasa haimaanishi hakutakuwa na vikwazo na nini, lakini hata vikwazo vitakuwa vina namna ya kuvipita. Jambo linalofuata, maisha halisi yanaanza pale ambapo utagundua kusudi lako. Kama hujui kusudi na ufanyi kusudi lako, haujaanza kuishi. Kuna watu wengi hawaishi duniani, wanazurura, wanapumua, wanatumia hewa ya Mungu bure, kwa sababu hawatumii kwa makusudi, hawatumii kwa kusudi. Lakini baada ya leo tunamwamini Mungu, kila mmoja Mungu atamsaidia kujua kusudi lake. Na kuna kitu fulani kwenye maisha ambacho ndicho kinamaanisha maisha. Kwako wewe maisha ni nini? Kuna wengine anasema maisha ni kuwa na hela bwana. Ukiwa na hela umepata maisha.
Maisha ni kuwa na nyumba. Yaani ukishakuwa na nyumba, umepata maisha. Maisha ni kuwa na elimu. Ukishakuwa na elimu umepata maisha. Kwangu mimi hivyo vitu vyote sio maisha. Maisha ni kusudi lako. Kama una elimu na uliishi kusudi lako, hauishi. Kuna kitu ambacho kina maana ya maisha. Mathayo 6:25 anasema maisha je, si zaidi ya chakula? Sasa chakula weka ni consumptions, mahitaji mbalimbali. Maana yake maisha je, si zaidi ya nyumba, si zaidi ya magari, si zaidi ya elimu. Maana yake chakula sio maisha, elimu sio maisha, magari sio maisha, nyumba sio maisha. Kuna kitu kinaitwa maisha, kinaitwa kusudi. Kusudi ndio maisha. Kama hauna kitu ambacho kinakusukuma kuishi, hata kama huna chakula, hujaanza kuishi. Lazima kuwe na kitu ambacho kinakudrive ndani, kinakudrive kuamka mapema, kinakudrive kutoka na kufanya hivi, ambacho ni zaidi ya chakula. Kuna kitu kinaitwa maisha. Kusudi lako ndio maisha yako. Lazima ifike mahali kuna jambo linakusumbua ndani yako kulitimiza, kiasi ambacho hata kama ukikosa chakula bado lile jambo utaendelea kulifukuzia. Hautakata tamaa ya maisha kwa sababu umegundua maisha yako ni hilo jambo. Kuna watu anakosa chakula anaamua kujiua kwa sababu anafikiri maisha ni chakula. Kuna watu wanafikiri maisha ni mume peke yake, akikosa mume anaamua kujiua. Maisha ni mahusiano, akikosa mahusiano anaamua kujiua. Lakini kuna kitu zaidi ya hivyo vitu vyote kinaitwa kusudi. Kusudi lako ndio maisha yako. Kuna kitu fulani kwenye maisha yako ukikigundua, maisha yataanza kuwa na maana. Ni nini kinayapa maana maisha yako? Na napoongelea maisha naongelea kuyapa maana, namaanisha ndani yako pana ni nini ukikifanya kinaipa maana roho yako. Unajua ni rahisi kufikiri ukipata hela utapata maana ya maisha. Kuna watu wana hela na bado hawayaoni maisha. Umewahi kuona mtu anajiua afu unajiuliza kwani huyu alikosa nini? Kwa sababu vyote ambavyo unafikiri wewe ndio ulikuwa ni maisha, yeye anavyo na bado alijua kuna kitu kinaitwa maisha hajakiona. Mtu ambaye ameona haya maisha hata akose vingine vyote, lakini kuna kitu kinaitwa maisha na kukifukuzia. Huyu mtu hawezi kukatiza maisha yake kwa maana ya kujiua kwa sababu ya kukosa hivyo vingine vyote. Na hicho kitu ni kusudi. Ni kile kitu ambacho kitakuwa kinaweza kukunyima usingizi. Ni kitu gani kinaweza kukunyima usingizi zaidi ya stress? Kuna watu ukiona hajalala ni stress. Lakini kuna kitu kinaitwa kusudi. Wakati mwingine hata sio kukunyima usingizi pasei, kinakufanya useme silali mpaka nikifanye. Ni kitu gani kinaweza kukuamsha asubuhi bila kulazimishwa? Kwamba lazima niamke nifanye hiki kitu. Sio kwa sababu unaogopa utafukuzwa shule, sio kwa sababu unaogopa utaachishwa kazi, sio kwa sababu unaogopa utakosa hela. Hivyo vitu vyote unavyo, lakini kuna kitu ndani yako kinasema lazima niamke nifanye. Hicho kinaitwa kusudi lako. Amen. Kama hujagundua hicho kitu, hata kama utapata kila kitu, bado maisha yatakupa maana. Maana ya maisha haiko kwenye vitu, watu wa Mungu. Maana ya maisha iko kwenye kusudi, kulitumikia kusudi. Simaanishi vitu havitufai, lakini kwa hakika unapolitumikia kusudi ndipo utaipata maana ya maisha, alafu ndipo vitu vingine vitakuwa vina maana. Ni kama moja mbele ya sifuri na moja nyuma ya sifuri. Hivi vitu vyote ni sifuri, thamani yake ni kusudi. Kwa hiyo kama hii moja, kusudi ni moja, vingine vyote ni sifuri. Hela ni sifuri, nyumba ni sifuri, hivyo. Kama ili kusudi alipo, hivi vingine vyote ni sifuri.
Sifuri hata ziwe 1000 zinabaki ni nini? Sifuri zina maana zikiwa mbele ya moja. Kila kitu kina maana kikiwa ni kwa kusudi, kikiwa kinafanyika kwenye kusudi, vinginevyo kinakuwa ni bure. Na ndivyo ilivyo tunapoishi duniani, maisha yetu yatakuwa na maana ikiwa tutaanza kuliishi kusudi letu. Amen. Tuendelee tena mbele kidogo.